Hili ndio jambo ambalo tumesubiri kwa muda mrefu sana, na of course kama unakumbuka vizuri ilikuwa ni mwezi wa 4 ndio mara ya mwisho ambayo Diamond Platnumz amewaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan walivyokuja Tanzania hapa. Walikuja mwezi wa 4 na wakaondoka mwezi wa 5 mwanzoni kabisa. Hivyo baada ya hapo hawakuonana tena hadi leo hii hapa ambapo tunaona video na picha mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anakula good time pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini bwana, kuna kitu ambacho kimeonekana na jambo hili si zuri kabisa kwa upande wa familia Diamond Platnumz, kwa upande wa Zari pia si zuri. Diamond Platnumz pia atakuwa ameumia sana baada ya hili jambo ambalo limetokea. Unajua, mara kwa mara zamani hapa msanii Diamond Platnumz alikuwa akipata muda basi moja kwa moja na anaondoka Tanzania anaenda South Africa kwa ajili tu ya kuwasalimia watoto wake, na moja kwa moja alikuwa anafikia nyumbani kwa Zari pale na atashinda pale, atakula, atacheka vizuri na Zari, wataishi kwa furaha kabisa. Lakini this time imekuwa tofauti kidogo, na watu wengi wanasema hili jambo lijakaa vizuri kabisa. Kweli Diamond Platnumz kuonania na watoto wake ndani ya gari, hili ni jambo ambalo limesikitisha watu wengi sana. Kuna video mbalimbali ambazo tumeziona sasa hivi moja kwa moja na msanii Diamond Platnumz aliziposti sana Instagram jana, zikionyesha watoto wake pamoja na yeye wakiwa wamekutania kwenye gari na baada ya hapo wakaenda kwenye michezo ya hapa na pale. Lakini cha kushangaza zaidi, hawakukanyaga kabisa kwa Zari the Boss Lady. Hii inamaanisha kabisa kwamba Zari ni kama hamtaki Diamond Platnumz kufikia pale nyumbani kwake. Hapa ni wazi kabisa kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Unajua hivi karibuni tulihisi labda pengine Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekaa chini, wameweka mambo sawa na vitu kama hivyo, lakini kwa jambo ambalo tumeliona jana, kitendo cha Diamond Platnumz pamoja na watoto wake kufanyia makutano yao ndani ya gari na baada ya hapo moja kwa moja wakaenda kucheza michezo ya hapa na pale. Hii ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz hakukaribishwa vizuri nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na chanzo kikubwa kabisa ni Shakibu. Unajua sasa hivi Shakibu ni kama ameshaanza kumcontrol Zari the Boss Lady, kwamba anamwambia Diamond Platnumz asifikie hapa na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo limeonekana na watu wanasema hili jambo halijakaa vizuri. Kiheshima ingekuwa ni jambo zuri zaidi kama Zari angemkaribisha Diamond Platnumz nyumbani kwake, angesema Diamond Platnumz, japokuwa mimi na wewe hatuongei vizuri, basi ukija South Africa naomba moja kwa moja ufikie kwangu na mimi nitatafuta sehemu labda nikae na vitu kama hivyo, kwa sababu Shakibu inaonekana bado ana wivu sana na Diamond Platnumz na anahisi pengine Zari akikutana na Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Ndio maana Shakibu hataki kabisa kusikia au kuona Diamond Platnumz yupo karibu na Zari the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo tunaliona hapa, na moja kwa moja wanasema jamani, kweli Diamond Platnumz kukutania na watoto wake ndani ya gari, hili jambo halijakaa vizuri kabisa. Na hii habari nimefanya ili tukutane kwa pamoja, na hapo chini utaweza kuniambia comment yako yoyote, mtazamo wako kuhusiana na jambo hili la Zari the Boss Lady kutomtaka kabisa Diamond Platnumz kufikia pale nyumbani kwake pale South Africa. Asante sana, lakini sisi tunachofurahi ni kuona kwamba Diamond Platnumz amefurahi na amekuwa na good time ya pamoja na watoto wake. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.